Ndugu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Nanyamba, ninakukabidhi gari hii ya wagonjwa ili itoe huduma kwa wananchi wa kata ya Nyundo na wa jimbo la Nanyamba kwa ujumla.
Na mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni kata ya Nyundo iliyopo halmashauri ya mji wa Nanyamba hapa mkoani Mtwara, ambapo leo hii mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota amekabidhi gari la wagonjwa ambulance kwa wananchi wa kata ya Nyundo. Hapa pia viongozi mbalimbali wapata nafasi ya kuwasihi wananchi hawa kwa namna gani basi wanaweza kuitunza gari hii ili iweze kudumu zaidi, yani vizazi na vizazi. Faruku Online TV pia tumeona taarifa ifuatayo.
Pia naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba. Ndugu zangu, tangia amechaguliwa ubunge sasa hivi tuna miezi 6, lakini ameshaanza utekelezaji. Haijawahi tokea. Gari lililokuja ni la thamani kubwa. Rai yangu kwenu, naomba tulitunze gari, naomba tukitunze kituo cha afya. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota tayari katika sekta hii ameshakuwa hana deni. Uongo kweli? Ameleta kituo cha afya, ameleta na gari ya kubebea wagonjwa kata ya Nyundo. Uongo kweli? Kwenye idara hii hana deni. Na niliona kwenye idara ya elimu ya msingi alileta fedha nyingi pale, imejengwa shule complete, shule kamili kabisa. Uongo kweli? Anakwenda mdogo mdogo na maendeleo ndivyo yanavyotaka.
Fanya hapa ni zile ahadi ambazo tulikuja kuahidi kwenu wananchi wa Nyundo, lakini pia anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu ya uchaguzi ya 25-30 tumesema endapo mtachagua Chama cha Mapinduzi basi tutaboresha afya, lakini pia tutapunguza vifo vya mama na mtoto. Leo tunapoleta hii gari maana yake ni nini? Tunaenda kumsaidia mama mjamzito kufika haraka. Kama atapata changamoto hapa, basi atapata referral, atawahi kwenye kituo cha juu yake, kwa maana kwenda kupata huduma kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge kazi anayofanya ni kutekeleza yale ambayo sisi tulikuja kuahidi kwenu. Naomba tumpigie makofi. Lakini ndugu zangu, hivi vitu haviji kwa bahati mbaya. Mimi nakumbuka wakati wa uchaguzi niliwaambia tumemleta Chikota, hatujamuokota mtaani. Chikota ni mtu ambaye alikuwa mtumishi wa umma, tayari ana connection sehemu mbalimbali. Yeye anapoenda kuomba vitu vya jimbo lake inakuwa rahisi kupata, kwa sababu tayari ana mahusiano na watu mbalimbali katika taasisi mbalimbali, katika wizara mbalimbali. Kienda kuangalia huku kwa wabunge wengine wanalalamika haya magari hawayapati, lakini pia hata fedha ambazo zinakuja Nyundo haziji kwa bahati mbaya na halmashauri ya mji Nanyamba, ni kwa sababu tayari alishatengeneza mtandao, ametengeneza marafiki kwenda kuomba rasilimali fedha na kuleta Nyundo.
Lakini pia mbunge wa jimbo hili Abdallah Dadi Chikota amezungumza mengi hapa, kubwa zaidi pia amesema atatekeleza yale ambayo pia aliahidi kwenye kampeni wakati anawaomba kura wananchi wa jimbo hili la Nanyamba.
Sasa hiki ni kituo cha afya. Kuna dharura, mtu anaweza kazidiwa. Kuna dharura za mama na mtoto, mama mjamzito, wamekwenda pale imeshindikana. Hatutakiwi kakarine hii tumpakie kwenye baskeli. Tumeleta gari ya kisasa, ina thamani kubwa sana. Na ukifungua kule nyuma kuna kila kitu. Mtu akitoka hapa kama ameanguka hawezi kupumua, kuna mitungi ya gesi, anapumua kwa oxygen iliyopo kwenye gari. Nyuma kule kuna mitungi. Kwa hapa hapa anapata huduma za kuokoa maisha yake. Kama atapelekwa Mitengo, kama anapelekwa Muhimbili, kama anapelekwa Ndanda, atakuwa maisha yake, yani huduma zake imeshaanza kutolewa. Ndugu zanguni, hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa diwani amewaambia muitunze, kuna watu wakainamia chini kama atakugharamia. Hamtachangishwa fedha kwa ajili ya matengenezo. Matengenezo yote yatakuwa juu ya serikali. Tunavyosema muitunze hii gari, tumeandika kituo cha afya wapi? Nyundo. Mkurugenzi na DMO, hii gari ipatikane hapa.
Lakini haina maana kwamba itumike watu wa hapa. Mtu akitaya akianguka, ile ya Mtimbwilimbwi imeenda sehemu nyingine, ya Kinyeche imeenda sehemu nyingine, itaitwa hii ikaokoe maisha. Sisi tumeelewana? Maana asije kawa kama watu wangu, ipo mkurugenzi kule Newala, tulihamisha mradi wa maji kule kijiji fulani Kitangali kwa juu, tukahamisha matenki tukapeleka kwenye mlima zaidi, ili matenki yawe juu, watu wengi wapate maji. Ukaugomvi kweli kwamba mbona wahamisha matenki letu. Mimi nikasema nyie hamtaki matenki na tunachotakiwa nyinyi ni maji. Kwa hii gari imeandikwa kituo cha afya Nyundo. Hatuombei kwamba kila siku mtu awe anadondoka ibebe gari hii, si ndio? Lakini akidondoka wa Kitaya, wa Mtiniko, wa si wapi, itaenda kutoa huduma. Ikirudi inaenda kupaki pale kituo cha afya Nyundo.
Kwa majina anaitwa Swalehe Rashid Chimpele, ni mwanakijiji wa kijiji cha Nyundo, kata ya Nyundo. Nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kipindi anaomba kura alikuwa anatuomba sisi wananchi. Kwa heshima zake tu na kwa busara zake akaonea atupe gari ya kituo cha afya kata ya Nyundo. Kwanza tunamshukuru kwa mara ya pili tena kwamba hatukutegemea kama tunaweza kupata gari ya kituo cha afya cha Nyundo, kutegemeana na kwanza kutoka Nyundo kwenda Tandahimba, Mtwara ni mbali, lakini mpaka sasa hivi mpaka kupata gari unaona unafuu kidogo utakuwa upo, sio kidogo. Kwamba hii gari ni ya kituo cha afya kata ya Nyundo. Inapokuwa gari ya kituo cha afya kata ya Nyundo ikae Nyundo, sio kwa kusaidia watu wa Nyundo peke yake, hata ikawa watu wa Njengwa, Mlimbwi, Kilomba, gari ifanye kazi. Ila ikiwa ishafanya kazi, basi gari irudi kwenye mazingira ya kituo, kwenye kituo chake cha afya kata ya Nyundo.
Kwa majina ninaitwa Lukia Saidi Makutwa. Mimi nimepokea hapa ambulance kwa uzuri, kwa ubora. Kwanza nampongeza mbunge, amepambana, maana tulikuwa tunapata tabu, tulikuwa tunazaa njiani, yani mpaka ifike ambulance Nanyamba, alafu sisi tusaidie. Leo imefika hapa hapa kata ya Nyundo. Namuomba mheshimiwa mbunge azidi kuendelea, apate uwaziri, tupate hata ndege. Sisi wananyundo leo tuna furaha nyingi.
Naam, kutokea hapa kata hii ya Nyundo iliyopo halmashauri ya mji wa Nanyamba hapa mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.